Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza quinoa salad tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona, tamu tamu sana. Kwa mahitaji, utahitaji kikombe kimoja cha quinoa ambao zishapikwa na video yake tushafanya hapo awali, na kama unavyoona iko hapo juu, na utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo. Alafu utachukua salad moja, utaosha vizuri kama hivyo, na utalikata ndogo ndogo au size yoyote unaopenda mwenyewe kwenye saladi yako. Okay? Alafu utachukua kitchen towel paper na utalikausha kwa sababu hatutaki saladi yetu iwe maji maji, na utaweka kwenye ile quinoa kama hivyo. Alafu pia utachukua kitango kimoja kikubwa na utakata pia size ile unapenda kwenye saladi yako, na utaongezea kwenye ile bakuli lako la quinoa. Okay, alafu utachukua cherry tomatoes kama hivyo. Mimi nimetumia kama 12 hivi, na utakata na mara mbili kama hivyo kwenye video, na kama una zile kubwa utakata ndogo ndogo na utaongezea kwenye bakuli. Alafu utachukua red cabbage utakata kiwango kama nusu kikombe hivi, unaona. Alafu na utaongezea tena kwenye lile bakuli lako la quinoa. Na sasa hivi nitachukua kitunguu kimoja hichi cheupe nimetumia, kama unacho kile chekundu pia unaweza ukatumia chochote kile, na utakata pia ndogo ndogo na utaongezea kwenye ile saladi yako mchanganyiko. Na sasa hivi nitachukua ubale wa pilipili boga, nimetumia hizo rangi tatu, na nitakata pia ndogo ndogo kama hivyo, na nitaongezea tena kwenye ule mchanganyiko wetu, unaona. Na sasa hivi nitaweka carrot moja iliyokatwakatwa, na pia nitaweka mahindi kama robo kikombe hivi, sweet corn. Alafu utachanganya vizuri mpaka kila kitu chako kichanganyike vizuri, unaona. Sasa hivi utaongezea chumvi kiasi na pia pilipili manga kiasi, na pia nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha mafuta ya zaituni, na utachanganya tena vizuri mpaka kila kitu chako kichanganyike vizuri, unaona. Na nitaongezea nusu ya limau, maji ya limau nitakamulia hapo ndani na nitachanganya tena vizuri kama unavyoona. Na sasa hivi quinoa salad yetu ipo tayari kuliwa, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona, chakula kizuri sana. Bilafia na maasalama.